Wa antara alhufata alurata alalata ri'a asha, na ni pale wewe utakapowaona alhufata watembea peku peku. Hufata wingi wa alhafi, watembea peku. Alurata waliouchi, wingi wa alari. Alala masikini, ri'a asha wachunga mbuzi. Watu duni walikuwa wafugaji, wachunga mbuzi, hawana mavazi ya kuwatosha, hata viatu hawana. Utakapokujaona mambo yamebadilika, hawa waliokuwa kwenye mazingira haya duni, yatatawaluna fil bunyani, wanashindana katika kurefusha majengo. Ukiona hiyo hali, ukiona mabadiliko hayo, wafugaji, wachunga mbuzi, wengine wakasema hapa wanakusudiwa Waarabu. Leo hii Waarabu, nchi ya kifakiri katika nchi za Kiarabu ni nchi ya Yemen, lakini angalia Bahrain, angalia Abu Dhabi, angalia Imarat, sio angalia Saudia, angalia sio wapi, watu wanashindana kurefusha majengo. Walikuwa nini? Walikuwa wachunga mbuzi tu hao, tena watembebea peku peku. Lakini angalieni leo kadha kadha, angalia majigari yao, angalia yatatawaluna fil bunyan. Ibn Rajab al-Hanbali anasema dalilun ala dhammi at-tabahi wat-tafakhur, hii ni dalili inayozungumza ubaya wa watu kuwa na majigambo na mafahari, kujifaharisha katika masaili kama hayo, kwamba halifai jambo hilo. Yule kajenga mbili, ana ghorofa mbili, sikubali, amenitukana, amenitukana, sikubali matusi, nitamlipiza. Mbili tunapiga tatu. Jirani yako kajenga ghorofa tatu, tatu, nitamrejeshea matusi, kanitukana, sikubali, nitapiga nne. Yatatawaluna fil bunyan, wanashindana bitabahi watafakhur kwenye kujenga magorofa.